Mwigizaji Kajala Masanja amevunja ukimya na kuwajibu machawa wa Bongo ambao wameibua tuhuma nzito dhidi yake na mchumba wake Harmonize. Chawa maarufu msanii Diamond Platnumz ni Baba Levo na machawa zamani wa Harmonize Mwijaku na Ichibaba wameongoza katika kuibua tuhuma dhidi ya wapenzi hao wawili na baadhi ya wanafamilia wao. Katika jibu lake, Kajala amesema kuwa wapo machawa wengi Bongo ambao hawana aibu hata kuwaonea wivu wanawake, na nukuu, huku kwetu machawa wapo tena wakikung'ata wanakutoa vipele, sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamwonea gere. Mama huyo wa binti mmoja alisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya yanajiri siku chache tu baada ya aliyekuwa mwanandani wa Harmonize Mwijaku kuibua madai kuwa star huyo wa Bongo alimpa ujauzito Kajala na mwigizaji huyo alitaka kuitoa kwa kuwa haikuwa mapenzi ya kuzaa naye. Mwijaku ambaye kwa siku za hivi karibuni majuzi ameonekana kuwa karibu sana na anayeaminika kuwa hasidi nambari moja wa Harmonize, Diamond Platnumz, aliibua madai hayo baada ya Kajala kuweka video fupi akipokea matibabu hospitalini, na nukuu, tayari dada yetu ameenda kutoa ujauzito, ameona wanapoelekea ni economic freedom, kwa familia ni yeye anataka pesa, alisema Mwijaku. Matamshi ya Mwijaku alizua mjadala mkubwa Bongo, ikizingatiwa kwamba kwa muda mrefu amekuwa na ukaribu mkubwa na bosi huyo wa lebo wa Konde Music Worldwide kabla ya kutengana kwa mwezi uliopita. Wiki iliyopita Harmonize alithibitisha kuwa mchumba wake Kajala anaugua na kumtakia apone haraka, na nukuu, pona haraka mpenzi, siwezi kusubiri kukuona ukiwa kwenye nguvu tena. Star huyo wa Bongo aliandika chini ya picha ya Kajala akionekana dhaifu. Mwijaku pia aliwahi kuibua madai kuwa Harmonize anatoka kimapenzi na Kajala pamoja na bintiye Paula Kajala kwa zamu. Mwijaku alichukua hatua zaidi ya kwenda mpaka kituo cha ustawi wa jamii kumshtaki Harmonize akitaka achukuliwe hatua za kisheria kwa kile alisema kwamba anamdhulumu Paula ambaye ni mtoto. Na nukuu, siku moja nilikwenda kwa Harmonize nikamkuta sebuleni amekaa na boxer, halafu Paula anampapasa kifuani. Mimi kama mzazi sikupenda, nikamwambia hii sio sawa. Akaniambia haya ni mambo ya kifamilia, yaache, akasema pesa inaongea, alisema Mwijaku.